Kitale. Na sasa mtazamaji, tuelekee hadi kaunti ya Meru. Wenyeji pia wametoa hisia zao kuhusu ndoa hiyo hiyo ya UDA na ODM. Sam Wanyoike, wenyeji wanasema nini?
Naam, baada ya mkutano wa chama cha UDA na ODM kutamatika siku 3 zilizopita na kufanya upya mkataba, mojawapo ya hoja kuu ni ile ya kufidia waathiriwa wa maandamano. Je, wakazi wa kaunti ya Meru wako na hisia gani?
Kama hii muungano ndio itafanya vijana wetu wenye walikufa kwa maandamano ndio waweze kulipwa, wacha washikane mkono. Kama hii muungano ndio itaweza kufanya wenye wamekuliwa mashamba zetu huku na mandovu waweze kulipwa, wacha washikane mikono. Kitu ya maana ni kuona watu wameungana, Kenya yetu iko na amani.
Muungano wa UDA na ODM hautakuwa na maana kwa wananchi, sababu wanaungana ndio bado waweze, mimi naona tu bado wanaungana waweze kuangamiza chama cha DCP ambayo imeongozwa na Rigathi Gachagua ambaye ni alitolewa kwa kiti na bado wanapigana na mwenye aliachiwa kiti. So naona tu hiyo muungano si ya kusaidia, lakini ni ya kutawanyisha wananchi.
These families that lost their loved ones during the Gen Z protest, they want their justice. They don't want compensation. But because you don't want to give them justice, you want to give them compensation. It's again ridiculous. So for me, I believe that the pact between ODM, actually ODM is dancing on the Gen Z's graves.
If this thing is political, the UDA, the ODM is political, and in Kenya, everything which becomes political, it has taken a dimension. So what I'm seeing is this: the ODM and UDA want to come together for a certain purpose, and that is 2027 election.
Naam, hizo zimekuwa kauli tofauti tofauti kutoka kwa baadhi ya wakazi wa kaunti hii kuhusu swala letu kuu la muungano kati ya chama cha UDA na kile cha ODM. Kutoka kaunti ya Meru sina la ziada. Jina langu ni Sam Wanyoike.